Yes, bana, leo ni siku nyingine nzuri. Mimi naitwa Nicky Tozi, mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri time hapa ni Danson TK. Sasa kama ambavyo unajua sisi hatudili na wasanii wa muziki tu, tunadili hadi na wachezaji. Sasa leo mimi nimepata nafasi ya kukutana na mwamba ambaye ana trend kwenye mitandao ya kijamii. Jamaa amefanana na Mayele. Yeye anajiita pacha wa Mayele. Hebu niambie kwa jinsi ambavyo unamtazama sasa hivi, jamaa kweli kafanana na Mayele? Eh? Wanamuita Mayele wa mchongo. Sasa mimi leo nimemtafuta nipige naye story vizuri. Kwa nini anafanya kama ambavyo Mayele anafanya? Leo niko naye. My brother, mambo vipi?
Poa poa kabisa.
Zuka mwingi.
Kama kawaida.
Naambia Mayele wa mchongo.
Ah, ndo mimi.
Ndo.
Ndo mimi Mayele wa mchongo.
Okay. Huyu ambaye anakutazama sasa hivi angependa kusikia jina lako kamili, unaitwa nani?
Naitwa Isa Mohamed.
Isa?
Mohamed Said Mustafa.
Wewe ni mtu wapi?
Mimi mtu wa Tabora.
Wewe ni mtu wa Tabora?
Ah.
Na hivyo ndio mnavyoongea watu wa Tabora.
Ah.
Okay.
Ah.
Okay, uko da hapa muda mrefu au umekuja tu?
Na muda mrefu kidogo.
Muda mrefu kidogo.
Ah.
Unajishughulisha na nini?
Nipo tu kwa blaza wangu huyo. Nifundisha kazi ndogo ndogo za kufanya biashara.
Okay. Kazi ndogo ndogo, kazi gani?
Ana mambo ya mapaipu pipe huwezi kuelewa.
Okay.
Yaani nitakuchanganya kabisa.
Okay.
Ah.
Wewe ni shabiki wa Yanga kindakindaki au ni shabiki kwa sababu ya kitu fulani labda?
Mimi nimeingia kwa Yanga kwa sababu ya Manara na kwa sababu ya Mayele. Kwa sababu walikuwa watu wanifananisha sana na Manara, wanifananisha sana na Mayele, nafanana na Mayele na Mayele na Mayele, na mimi nikaanza kuipenda Yanga mtoko mtoko. Hatimaye nikaamua sasa na mimi niwe Yanga tu.
Ila haukuwa shabiki wa Yanga.
Hapana kabisa, mimi kwanza mambo ya mpira nilikuwa siyajui. Lakini watu bwana, wewe unafanana na Mayele, unafanana na Mayele. Nikaona kwamba bwana mimi niwe sasa katika Yanga kabisa kintaki kintaki. Kwa sasa hivi mimi ni Yanga kintaki kintaki.
Okay. Hivi Mayele ni mtu wapi?
Mayele? Mayele si Kongo. Mkongo yule.
Wanakwambia umefanana na Mayele ni wakina nani? Familia yako nayo pia imehusika kwenye kukuambia hivyo labda?
Familia yangu hapana. Watu tu nikitembea usiku, nikitembea mchana, yani kokote kule nyumbani Tabora huko. Wananiambia bwana wewe anafanana na Mayele, Mayele. Yaani mimi nikitembea huko mpaka nimeshapata na wanawake kwa kufanana na Mayele.
Okay. Wanawake ushawapata?
Mbona wengi sana wananigombania.
Wanagombania.
Wanachanganyikiwa.
Okay. Kufanana kwako na Mayele lakini pia kumuigiza jinsi ambavyo anafanya kwenye ufungaji wa magoli na nini. Kitu gani ambacho kimekuongezea kwenye maisha yako sasa hivi?
Yani kimenipa kwanza umaarufu. Na sasa hivi nafahamika sana. Yaani ndio imekuwa nikipita huku Mayele, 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 Mayele. Kwa hiyo najisikia faraja na nimesema kwamba nitatetema mpaka ligi iishe. Labda mpaka Mayele akaondoka. Lakini mimi nitahakikisha kama namwakilisha Mayele. Hivi sasa hivi anacheza mpira na nasikia kashatu pia huko. Yani kwa sasa hizi hapa ni kazi kazi. Naomba siku ya leo asifunge magoli mengi sana. Maana wanaweza shabiki zetu wa Simba akaogopa sana. Kwa hiyo afunge mawili tu au ile moja inatosha sana.
Hivi ikitokea Mayele akahamia Simba na utaama naye?
Na hama naye. Kabisa. Kwa sababu Mayele nimetaka kumkubali kwa sababu huenda yeye ndo kanifanya mimi sasa hivi hapa napata matemu, napata michongo ya maadili, napata matangazo. Kwa hiyo mimi nitampata na kwenda yeye.
Niambie kuhusiana na muonekano wa nywele, huu umeubadilisha baada ya watu kuambia unafanana sana na Mayele ndio kana uweke na rasta pia?
Hapana, mimi hizi nywele nilikuwa nazo muda mrefu sana. Toka ndogo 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 ndogo. Kwa hiyo Mayele alipokuja yeye zinakuwa na mimi zinakuwa. Kwa hiyo zimeshangaa kwamba zinakuwa sawa na tunafanana.
Kitu gani unakipenda sana kutoka kwa Mayele?
Anapocheza mpira, anaposhangilia, magoli akifunga jinsi anavyoshangilia mashabiki wote wanakubali. Na mimi nimependa sana.
Hebu nipe kidogo anavyoshangilia kwanza.
Sema mimi na majonzi ya msiba bwana, amepata marafiki yetu bwana ajali kule. Kwa hiyo natamani sana niteteme kwa sababu kashafunga goli mpaka saizi. Lakini sasa yani moyo unaniuma kwa sababu Bi Hadija yule alikuwa ni shabiki kindaki kindaki na alikuwa anaenda huko kushangilia, lakini kapata ajali kafariki. Yani naishiwa nguvu ya kutetema. Lakini leo Buguruni hapo nitaka niteteme mpaka watu wachanganyike wajue kweli ni Mayele mwenyewe hao. Maana napenda kumwakilisha sana.
Naamini Bi Hadija, Mungu amlaze mahala pema peponi, angetamani kukuona unatetema kwa sababu ushindi wa Yanga ni ushindi wenu wote. Hebu tetema kidogo kwanza mashabiki waone.
Kweli?
Wape kidogo, eh? Ndio Mayele anavyofanya hivyo. Okay.
Eh.
Naona pia unatembea mitaani ukiwa unashangilia kama Mayele. Nini ambacho kinakusukuma kufanya hivyo pia?
Ni furaha tu kutoka moyoni. Na napenda sana nikitembea barabarani niteteme. Yaani raha, tunajisikiaga raha tu. Ni kitu kikubwa sana ambacho nakifanya. Na watu sijaona watu kunipinga. Maana watu nawapa burudani wakiniona mimi kama umemuona Mayele.
Kwa hiyo nafurahi sana kufanya hivyo.
Ulishapata nafasi ya kukutana na Mayele face to face?
Ya, yani ndio kitu ambacho nakitaka bado ndugu yangu. Yani bado sijapata nafasi, lakini namsubiri akisharudi Bongo hapa. Najua nyinyi waandishi wa habari mnaweza mkanifanyia mpango.
Na ukipata nafasi ya kukutana naye kwa mara ya kwanza, ni kitu gani ambacho utamwambia au vitu gani ambavyo utamwambia?
Kwanza nitamwambia na toka yuko Arusha namwakilisha, nimeukamata mji mimi namwakilisha yeye, wakiniona mimi kama mamuona yeye. Na kitu kingine kwamba napenda kazi anayoifanya na Mungu amsaidie aendelee kufunga magoli ili dunia nzima iteteme. Kwa hiyo yani nitamshukuru sana.
Wewe unacheza mpira?
Mpira mimi sio sana, lakini idea kidogo ninayo.
Na dana zile unazipiga fresh.
Nagusa gusa kidogo kimtindo.
Manara amefungiwa. Una lipi la kusema kama shabiki?
Yaani kwanza umegusa swala la Manara. Unajua Manara alikuwa ni mtu muhimu sana Yanga. Manara alikuwa ni msemaji mkubwa kwanza, hakuna mtu ambaye nampenda. Yaani ukiachana na Mayele ni Manara. Manara ndo kaikuza Yanga. Umeona, yaani Manara mimi namkubali sana, nasikitika sana kwa hilo swala. Lakini bado yupo hivyo hivyo. Na imani kwamba hicho ni kipimo tu, lazima watamrudisha. Maana yule jamaa ana kipaji cha kuzaliwa kabisa. Sawa, anajua kuiongelea kitu, akikiongelea kitu yule bwana kinapita. Bwana Manara namkubali na Mungu amzidishie maisha. Safi sana.
BabaLevo unamfahamu?
BabaLevo namfahamu.
Nimeona aliposti juzi kati kuwa ametuma barua ya maombi ili apate nafasi ya kuwa muongeaji wa klabu ya Yanga. Kama akikubaliwa, Mayele Mayele, unaibariki hiyo?
Unajua bwana, sisi hapo wote tunatafuta ugali. Katokea bwana BabaLevo akipita apite, lakini sasa ajue kabisa kwamba anapokwenda kule kuna Haji Manara, hawezi kulizidi kwa uongeaji lile bwana. Lile bwana ni kipaji cha kuzaliwa kabisa. Na kwa hiyo kama anaingia kule aingie kwa sera yake tu, lakini asiingie kwa kumpiku Manara. Hawezi kabisa kamwe. Yaani amini mimi ninapokuambia. Maka Manara mimi hata babangu mwenyewe anasemaga Yanga bila Manara haiendelei kabisa.
Usiniambie.
Ninapokuambia ni hivyo sasa. Manara nani asemjua? Yule ni superstar. Duniani Manara. Na nampenda sana.
Mayele Mayele.
Ya Mayele Mayele. Tunazipigaga kidogo kidogo. Tunaziona hizo plaza. Napenda sana kumwakilisha ndugu yangu Mayele. Maana anafanya vizuri.
Ukiwa unatembea mtaani, watu ambao unapishana nao huwa wanakuambia nini hasa?
Wengi sana waga naomba picha. Kuna wengine yani wanajua sasa ni Mayele mwenyewe kabisa kajichanganya tu katokea Uswahilini. Basi na mimi ndo navimba sasa pale na nakaa pale wananipiga mapicha, wananipiga mapicha. Lakini mimi napenda kuambia tu ukweli jamani, mimi nafanana naye, mimi Mayele wa mchongo. Mimi sio Mayele mwenyewe, Mayele mwenyewe anacheza mpira huko. Kwa hiyo mimi nafanana naye tu. Paka na wasiwasi huenda baba alishaendaga huko labda akaacha limbegu ndio likawa likaa kama Mayele.
Na kwa mashabiki wa Simba pia huwa wanakuambia nini?
Huko napitia changamoto nyingi. Matusi matusi madogo madogo. Haya nimeshazoea kwa sababu tunajua ndugu zetu wale kidogo tunakuwaga tupendani pendani. Lakini ni kawaida. Ni kawaida.
Huwa ukatishi tamaa labda?
Mimi nimeshasema mimi siwasikilizi wao. Mimi timu yangu ni Yanga, naipenda kindaki ndaki. Kwa hiyo mimi nafuatilia upande wangu mimi. Kwa hiyo akiongea wao labda akitokea mshabiki wa Yanga kuniponda, hapo sawa. Lakini sijai kusikia mshabiki wa Yanga mimi akaniponda, wananipenda, tunapendana. Yaani wananipenda vizuri sana.
Bana, mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, hebu muangalie kwanza Mayele kutoka chini mpaka juu. Unaona kabisa jamaa kweli kafanana na Mayele kwa jinsi ambavyo mimi namuona. Sijui wewe, hebu dondosha comment yako hapo chini na uniambie ni kweli jamaa amefanana na Mayele akigeuka nyuma kama ambavyo unatazama mpenzi mtazamaji, hata yale madoido ya Mayele akiwa ameshapiga goli lake pale anavyoshangilia na vitu kama hivyo. Kwa Mtanzania au kwa mtu ambaye anakuponda kwa hiki ambacho wewe unakifanya, naona kama utoto na nini, ni kitu gani ambacho unamwambia?
Mimi namwambia tu hivi. Moyo wangu mimi ndio umependa nifanye hivi. Hakunilazimisha mtu, sijaomba nauli kwa mtu. Mimi nafunga safari mwenyewe, nasema leo naingia Buguruni, naingia Buguruni. Naingia Kariakoo, naingia Kariakoo. Ni moyo wangu mimi kumwakilisha ndugu yangu Mayele, maana tunafanana. Na watu nao wenyewe wananiambiaga mimi nafanana naye. Sasa kwa nini nisimwakilishe? Ili dunia nzima inione sasa. Dunia nzima inataka inione kama mimi nafanana na Mayele.
Kitu gani ambacho hukijui kuhusiana na Mayele na unatamani kukijua?
Vitu vingi sana sivijui. Maana mimi bana sio siri brother, mimi nilikuwa sifuatilii kabisa. Lakini wamenitia ndimu hawa binadamu wenzangu. Bana wewe unafanana na Mayele, sawa? Mwanamke ananitongoza mimi kwa kujua ni Mayele. Ananitongoza yeye ananitaka. Yaani mimi nakwambia napitia changamoto nyingi sana.
Sasa wanaokutongoza unapita nao au unatembea nao ndio hivyo Mayele?
Siwezi kuacha bana wewe. Hiyo bahati huwezi kuichezea kabisa. Hiyo bahati huwezi kuichezea kabisa.
Una mke au una watoto?
Nyumbani huko sasa.
Kwa nyumbani tumemwacha.
Huko nyumbani hapo utaniharibia bana wewe.
Okay, neno la mwisho labda kwa Watanzania lakini pia kwa wanayanga wenzako.
Kwanza natoa pole sana kwa tukio lilotokea hili. Walotutoka hao wametutangulia, sisi tuko nyuma yao. Lakini pia nimepata fununu fununu kwamba mpaka sasa hizi tunaongoza goli 2, sijajua maendeleo. Kwa hiyo nashukuru sana na Mayele ndo damu yangu katupia. Yaani singekuwa msiba hapa ningetaka nitie vurugu hapa. Yaani basi tuna uchungu sana. Maana napenda sana kutetema. Yaani mimi hata siwezagi kula lakini nataka kutetema. Lakini swali limenivunja nguvu. Kwa hiyo nasema kwamba Yanga tuko pamoja, tushabikie, tushangilie na mwaka huu tunachukua tena. Tunachukua tena.
Tetema kwanza kwa hayo mawili ambayo tunayo mpaka sasa hivi kwanza. Tetema babu.
Kweli?
Ushindi si wetu. Okay, mtupe kwanza. Goli ushalitia kwenye maeneo yale. Tetema sasa tumeshashinda. Toa kidogo. Okay, Mayele anatetema akiwa ameshatoa goli lake mpenzi mtazamaji pale. Mayele ameshatia gombani na mimi mtangazaji wako Nick Tozi nikiwa hapa uwanja wa Uhuru. Umetisha sana.
Nazipiga blaza hizo. Napenda sana Mayele. Nataka Mayele aendelee kutetema, yani awakilishe Tanzania. Kwao kwanza huko ishaka mkubali muda. Kwao hapa ndo bado ele. Lakini sasa na mimi nikiwepo hapa pacha wake namwakilisha kutetema. Nitatetema sana. Yaani sijaishia hapa tu brother, ndugu yangu. Mimi nakwambia hivi, kuna game inakuja hiyo ya Azam na Yanga. Yaani si nitakufia tu hapa hapo uwanjani. Tazo yani maana yani nakwambia hivi, na hamu sana kutetema. Yaani bado na nguvu ya kutosha, sina mambavu ninayo.
Manini?
Mambavu. Mimi ni Msukuma blaza. Si nyumbani kwetu tunakulaga maziwa ya ushemo. Tuna mang'ombe.
Kwani kutetema mwanzo mwisho?
Nguvu ninazo. Kwa nini siseme sasa? Mimi namwakilisha tu. Kwa sababu anafanya vitu vizuri.
Okay. Basi sawa. Mimi nikushukuru kwa time yako mzee wangu, mzee wa kutetema. Hongereni, nimeshapiga goli zenu mbili mpaka sasa hivi. Naamini kuna mengi makubwa yanakuja kwenu Yanga, lakini pia kwako wewe Mayele. Kwa kwanza kabla sijakuacha, kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, umaarufu unazidi kuupata, watu waendelea kufanisha na Mayele, ni kitu gani ambacho unakitegemea haswa?
Mimi nategemea tu kwamba uongozi wa Yanga, Mayele, ndio kwa nimemsahau mjomba Aziz Ki. Katika watu ambao wamesajili kifaa, li mjomba Aziz Ki. Oh, ile ni kiungo ile. Ile sasa ndio linampa atriki Mayele anamaliza kazi. Li mjomba Aziz Ki. Kwa hiyo ni kwamba nasema kwamba yani mimi nachoomba tu kwamba hichi ninachokifanya hata kama nawakosea wanisamee tu, lakini kinatoka ndani ya moyo wangu. Yaani napenda sana mimi kutetema. Kwa hiyo kama kitawafurahisha zaidi watajua wenyewe kwamba wananiweka katika fungu gani. Mimi nipo free.
Mayele, mtu akikuta Mayele wa mchongo unajisikiaje?
Najisikia faraja sana, kanigusa katika moyo. Maana mimi sio Mayele, lakini mimi ni Mayele wa mchongo sababu nafanana naye.
Mayele wa mchongo.
Mayele wa mchongo.
Pacha wa Mayele.
Yaani ndio vizuri zaidi sasa.
Okay, mimi nikushukuru time yako bosi wangu.
Asante sana. Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.